Cha Wanasheria Tanganyika Law Society kinapenda kuutangaza mkutano mkuu wake wa mwaka 2023 kwa wanachama, wadau wetu na jamii yote kwa ujumla. Chama chetu kitafanya mkutano wake mkuu wa mwaka huu kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 13 katika ukumbi wa AICC mkoani Arusha. Katika mkutano huu, hiyo wiki yote ya mkutano kutakuwa kuna shughuli mbalimbali. Kuanzia tarehe 8 mpaka tarehe 10 mwezi huu wa 5 tutakuwa na semina kwa ajili wa mawakili. Semina hizo zitakuwa ni mafunzo ya sheria mbalimbali. Mawakili watafundishwa kuhusu sheria za uwekezaji, sheria za kazi, biashara na mambo mbalimbali. Semina hizo pia zitahusisha watu wengine tofauti ambao sio mawakili lakini watahitaji kusoma. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Mbali na semina pia kutakuwa kuna shughuli mbalimbali kama za kutalii, shughuli za utalii. Kwa hiyo wanachama ambao watakuwa wameenda kwenye mkutano au wageni, tumewaandalia pia utalii. Kwa hiyo wale ambao watakuwepo wataweza kutalii katika mbuga za wanyama zilizoko mkoani Arusha na vivutio vingine ambavyo viko katika mkoa wa Arusha pamoja na mikoa mingine ambayo iko pembezoni mwa mkoa wa Arusha. Kikubwa kingine kitakachofanyika katika mkutano huo, kutakuwa kuna uchaguzi wa viongozi wa chama cha wanasheria Tanganyika Law Society. Na uchaguzi huo utakuwa ni uchaguzi wa kada mbalimbali, kuanzia kada ya chini kabisa kule kwenye mikoa, kwenye chapter, mpaka uongozi mkuu wa wanachama au uongozi wa baraza la mawakili. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wadau, tunakaribisha wanachama na watu wengine ambao wako pamoja kufanya kazi na sisi. Karibuni sana.
Kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi wa chama za mwaka 2022, kamati ya uchaguzi ya Tanganyika Law Society imepitisha majina ya wagombea wa nafasi mbalimbali za uongozi kwa ajili ya uchaguzi wa chama wa mwaka 2023. Tunaanza kwa ngazi ya kanda. Chama chetu kimegawanyika kwenye kanda mbalimbali na kuna viongozi kwa ngazi ya kanda ambao watakuja kuwakilisha kanda kwenye mkutano mkuu, kwenye kamati tendaji. Kuna zone inaitwa Mzizima Zone ambaye mgombea ni John J.R. Nyange na alikuwa mgombea pekee kwenye hiyo zone. Kuna kanda ya Bagamoyo ambayo mgombea wake ni Steven Ali Mwakibolwa. Kwa upande wa Lake Zone, kanda ya Ziwa, mgombea ni Steven Kitale Cleophas. Kwa upande wa kusini, zone ya kusini, Southern Zone, mgombea pekee ni Irene Mwakyusa. Na upande wa Western Zone wamepitishwa wagombea wawili ambao ni Thomas Matatizo Msasa pamoja na Kanani Alois Chombala. Kwa upande wa Northern Zone waliopitishwa ni wawili pia ambao ni David Shilatu pamoja na Neema Mtayangulwa. Kwa upande wa zone ya kati, Central Zone, kuna mgombea mmoja anaitwa Deus J Nyabiri. Hao ndio wagombea kwenye nafasi ngazi ya kanda ya chama chetu. Ngazi nyingine za uongozi ni mwenyekiti wa umoja wa mawakili vijana ambao kuna umoja wao ndani ya chama kikuu, kuna umoja wa mawakili vijana, na kamati imempitisha ndugu Edward Charles Heche ndiye mgombea pekee wa nafasi hiyo. Ngazi nyingine za uongozi ni mweka hazina, na kamati imempitisha mgombea Christopher Alex. Hakukuwa na mgombea mwingine. Kwa upande wa wagombea wa umakamu wa rais wa chama, kamati imepokea na kupitisha jina la Revocatus LK Kuuli, Emmanuel Augustino, Aisha Sinda na Frederick Jackson Mtei. Hiyo ni wagombea wa nafasi ya makamu wa rais. Mwisho kuna wagombea wa urais wa chama cha wanasheria Tanganyika kwa mwaka huu 2023 ambao kamati imewapitisha wafuatao: Harold G. Sungusia, Reginald Shirima. Ndio wamepitishwa na kamati kusudi wagombee nafasi ya juu kabisa ya chama chetu. Kampeni, utaratibu wa kampeni. Kwa wagombea wote waliopitishwa na kamati wanaweza kuanza kampeni zao kuanzia tarehe 27 mwezi huu, na kampeni katika ngazi ya mkutano mkuu wa chama zitahitimishwa tarehe 11 mwezi wa 5 mwaka huu. Wakati wote wa kampeni, wagombea wote wanasisitizwa kufanya kampeni za kistaarabu kwa mujibu wa kanuni, taratibu na sheria za uchaguzi wa chama. Utaratibu juu ya wagombea ambao hawakupitishwa na kamati na wangependa kukata rufaa. Kwa wale wote ambao hawajaridhishwa na maamuzi ya kamati ya uchaguzi, wanatakiwa kukata rufaa kwenye chombo chetu cha rufaa kinaitwa Electoral Appeals Committee kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu zilizopo. Asanteni sana.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.